Ulikuwepo wapi?
Hmm?
Ulikuwepo wapi?
Mimi nimekutana na majanga, kabla unikaribishe ndani ndo tuongee vizuri.
Yaani nikukaribishe ndani umechelewa? Hivi una akili timamu kweli wewe? Ni saa ngapi nimekutuma na sasa hivi saa ngapi unarudi hapa? Eh? Ah, nige huo mzigo.
Mzigo gani sasa?
Nige huo mzigo kwani nimekutuma nini unajifanya tupunguzo?
Sikiliza sasa nikuelekeze, kuwa mpole, upewe maneno matamu, ubembelezwe.
Wewe mimi sitaki masiala. Khalist sitaki masiala, umenielewa? Naomba mzigo wangu.
Sikiliza, mimi nimeenda kule. Nimefika kule, nimetoa kama ulivyonielekeza hadi password nimeweka. Ile narudi nilikuwa nimenazisambaza nalingishia hela kama zangu, nikakutana na wauni wamenikaba.
Khalist unasemaje? Unasemaje wewe? Simu yangu iko wapi?
Simu wamebeba kila kitu.
Khalist, unataka kunitia umaskini na wakati mimi nakulea humu ndani? Eh? Yaani uondoke na hela na simu.
Twende, ngoje sasa, ngoje tuelekezane sasa.
Na bahati yako wewe, yaani ningekukuta. Wewe subiria kitu nakufanya.
Kulikoni kule nje mlangoni?
Sister, mimi nimepata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nikawa nimekosa sehemu ya kwenda, nikaamua nijihifadhi hapa. Nilifika usiku sana, nikaona umelala. Nikafikiria nikigonga humu pengine mnaweza mkaniitia mwizi wakati sio mwizi.
Kwa hiyo tangia usiku umelala hapa?
Ndio.
Kimekusibu nini?
Dadangu, nimekutana na matatizo. Kuna mdada alinitoa mkoani, tulijuana Facebook huko, akawa amenipenda. Alivyonipenda ndo akawa ameniambia njoo. Nikatoka kule nikaja nikaishi naye tu kama mke wangu, lakini dakika za mwisho nimekuja kufanyiwa uhuni njiani, nimerudi kanifukuza.
Namba ya Facebook. Haya, karibu ndani.
Sasa wewe unavyonikaribisha humu, wewe uishi na mume wako
Pole. Mi kuolewa sijaolewa, ila na chumba kimoja tu.
chumba kimoja, sasa hapo tutalalaje dadangu? Na mimi sina nauli kabisa ya kurudi hata mkoani, labda unisaidie nauli kama utakuwa nayo, uwe msamaria mwema, niende nyumbani. Maana tukilala humo mwisho, dakika za mwisho, wewe mtoto wa kike nitakuchungulia.
Kwa sasa hivi sina, maana nilikuwa natoka naenda kwenye mizunguko yangu. Sasa wewe karibu ndani, pumzika. Baadaye nikirudi tutajua nini cha kufanya.
Haya, hakuna shida.
Khalist,
Naam.
njoo. Ila njoo huku umefumba macho.
Nifumbe hivi?
Kwani hujui kufumba macho na wewe?
Nimefumba.
Na zawadi yako.
Nitajikwaa sasa, nitajikwaa.
Ujikwai bwana.
Aya, ndala. Hapo.
Kwani tunasimama hapa nje?
Hapa hapa. Nifumbue.
Shika kwanza. Afumbu. Surprise.
Ah, we.
Sasa hivi nimekuletea nguo, sitaki ukae kiboya boya.
Asante.
Hapa mjini unataka upendeze na wewe uonekane mtu kwenye watu.
Sasa ndo nataka uzitoe hapa hapa, mimi si nitavaa baadaye, naoga navaa.
Alafu Khalist, mimi hapa kwa kuwa niko single na wewe uko single, nimeamua bora wote tuwe kama mke na mume.
Tuwe mke na ila jamani, sasa nitakuja kuharibia maisha yako. Mimi maskini kumbuka.
Amna, usijali kuhusu hilo.
Kweli?
Yeah?
Kweli unanipenda?
Ndi?
Acha nikavae, twende ndani, twende ndani.
Ah, wewe.
Eh bwana.
Eh?
Ni wewe.
Emshuka kwanza. Mimi ndimi. Tazama mikono yangu bali mimi ndimi.
Bwana.
Ah!
Eh bwana.
Niambie mwanangu sana.
Hivi nakufananisha au?
Ndo mimi, ndo huyu mimi.
Jamani, ngoja kwanza mpaka nasahau kusalimia jamani mimi mambo.
Poa shemu.
Mzima.
Mzima.
Sikiliza sana kutambulisha. Unamuona huyu hapa?
Eh.
Shemeji yako ndo anafanya hivi na ng'ara. Amenifanya ning'are.
We.
Shemeji huyu.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni new shemeji, ni shemeji mpya yani.
New girlfriend no excellent.
Acha masiara.
Yeah, Kiingereza hicho of course.
Yaani yaani kwanza nikupongeza kwanza yani.
Ah, wewe angalia huku utakuwa tu.
Yaani ngoja kwanza. Yaani kwanza mimi nikupongeze kwanza cha kwanza.
Eh.
Yaani wewe kama nikuchukua jiko, umechukua jiko la gesi yani.
Sio mkaa.
Sio jiko la mkaa tena hapo.
Ndio hivyo mwanangu.
Eh?
Vipi mwanangu, una harakati gani sasa hivi?
Na mimi ni wakati gani ndugu yangu hapa mjini? Mimi niko naenda kuzura zura tu huko.
Unapuyanga? Bila kazi yoyote?
Na bila kazi mimi nina kazi tena ndugu yangu hapa mjini, mimi sikuzura tu.
Ah, sasa sikia mwanangu, unaonaje tukienda nyumbani ukapata soda au kinywaji baridi?
Ah.
Eti mke, kuna nini?
Sawa. Sawa mimi
Si kuna nyama jikoni?
Kwenye friji.
Ah, kwenye friji. Oya. Oya, tuondoke kwetu.
sina na mimi ninapopenda vitonga.
Tuondoke. Wa mke wangu hawezi, mke wangu shemeji yako hawezi kutembea, anabebeka huyu.
Au tena basi. Au sio?
Eh.
Jamani.
Yes.
Jamani hey, hey.
Watuondoke.
Ah, shemeji. Hey. Ah, mambo. Wa mzima.
Mzima, sema shida yako. Maana anakuja wewe ni mbea tena ni mbea haswa. Ah, shida yako nini kilichokuleta hapa?
Na umbea na uweza. Habari za hapa nyumbani kwanza.
Mbaya.
Vipi, leo yupo?
Hivi mbona unakuwa mnafiki wewe? Ina maana wewe hujui kama Khalist hapa hayupo au?
Na niko na kuzingua tu.
Kwa hiyo ulikuwa unajua sema kilichokuleta hapa ni unafiki tu.
Ah, ndo mambo yangu. Yaani mimi bila umbea huwaga siishi. Sasa nisikilize. Yaani wewe, mimi nimekuja yani kama ushauri tu. Nimekuja kukupa kama ushauri. Yaani wewe kuna kitu kimoja ambacho umefeli yani. Achana na kuchati basi. Sasa nisikilize. Yaani wewe ulichokifeli ni kitu hichi kimoja. Yaani wewe kitendo cha kumfukuza yule jamaa kumtimua. Yaani kama umepika chura teke.
Kwa hiyo inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini mbona wewe kaka mbea hivyo?
Sasa nakwambia.
Hivi hujui kama ni mwanaume? Ushajiangalia kwenye kioo? Umejiangalia kwenye kioo hivyo ulivyo?
Na unaona kabisa mimi.
Msura mbaya, una kazi tu ya kunaniliu mbea. Si ufuate maisha yako, kwa nini unafanya kufuatilia maisha yangu?
Sawa, lakini ndevu sinazo. Mbona nilikuwa sijamaliza story. Kwa hiyo alivyomtimua tu kaondoka tu, alivyofika tu kule. Ah, nakwambia amepata baby mpya. Ndugu yangu hii Tanzania hii. Ukimwacha mtu saa 8, yaani ukimwacha mtu saa 8 ikifika saa 10 tu ana baby wake mpya. Kwa hiyo alipomfukuza yule jamaa kaondoka tu akapata mtoto mpya.
Sio Khalist huu nimemjua mimi.
Mtoto ana shape. Eh? Sawa. Wewe ndio ulivyokuwa umemzoea, lakini sasa hivi nakwambia anapendeza, anavaa. Yaani mtu yani safi kabisa yani. Yaani yule mtoto aliyompata, yani yule mtoto aliyompata yule anamjali safi kabisa yani.
Wewe unapajua anapokaa? Nimetoka maneno yako, unapajua anapokaa.
Mama, unaniuliza mimi tena. Yaani mimi mpaka nyumbani kwake napajua, mpaka kitandani kwake napajua yani. Yaani wewe ulivyomwacha tu yani akaokolewa na mtu mwingine.
Twende ukanipeleke.
Eh?
Nipeleke.
Wewe tuende tu.
Sasa ole wako unisumbue.
Yaani kwa Tanzania hii wewe unamwacha mtu asubuhi asubuhi.
Nimekwambia hivi si unipeleke au?
Shauri yako twende.
Umbea tu, utakuja kusutwa mwanaume mtu mzima.
Sasa wewe kuniamini? Anakwambia mambo mazuri.
Bwana wewe, sitaki kelele.
Sasa tulia.
Gonga tuone.
Umetaka kuletwa, umeleshaletwa. Ndio tulie sasa. Wa, wewe. Wa, nafanya mambo yako.
Bwana wewe usinipigie makelele bwana.
Wewe. Mimi hapa nishafika hapa.
Wewe nani?
Mgeni wenu. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima, karibuni.
Ah. Vipi jamaa tumemkuta?
Jamaa nani?
Khalist tumemkuta.
Ah, Khalist. Khalist.
Naam.
Kuna wageni wako.
Wageni tena.
Ehe. Kwa ulikuwa na miadi na mtu?
Ah, mwanangu. I say. Mwanangu leo umetokeleza upya kabisa yani.
Yaani mwanangu, hii ndio mitindo yangu.
Jamani
Kuliko jana yani.
Wewe vipi wewe?
wao, mpenzi wangu.
Sogea huko basi, unanichafua.
Hey, jamani Khalist, unataka kuniambia unijui leo hii jamani?
Baby. Ananichafua, sogea huko mimi sikujui.
Ah,
Ngoja.
Ananichafua baby.
Khalist mpenzi wangu.
Ah!
Wao.
Ngoja. Ah, mambo mazuri hataki haraka.
Subirini.
Kaa hapo tulia hapo hapo.
Wewe vipi unanichafua?
Basi wewe nasikia bebi mpenzi wangu unanichafua, sogea huko kulikoni?
Khalist, na maana leo unijui mpenzi wangu jamani.
Mimi sikujui. Mimi sikujui.
Khalist, mbona hatutambulishani?
Baby. Sikiliza nikutambulishe. Unamwona huyu?
Ile siku nimelala hapa nimefukuzwa, nimekuja ngozi ilikuwa kama nikikusugua hivi unakumbuka ulikuwa unasema umenichubua, kisa ngozi yangu ngumu. Ndio huyo alisababisha yote.
Sasa jamani Khalist, kwani mimi nilikufukuza kwa makosa yako?
Oh, kumbe huyu ndo mke mwenzangu.
Lakini jamani,
Makosa gani? Mtu umekabwa, bora ningejibia mimi. Nimekabwa, nimepigwa, umenifukuza, nimepata.
hujakabwa wala umekuja kula na hichi kimada chako Khalist, na kuomba turudi nyumbani mume wangu.
Wewe sio kimada mpenzi wangu, sogea huko.
Hebu subiri. Dada, una cheti cha ndoa?
Elewana naye.
We siongei na wewe sawa? We siongei na wewe sawa? Tena naomba unyamane hivyo, unyamaze hivyo hivyo.
Uko kwenye himaya yangu.
Imaya yako kwa nyumba gani basi hapa? Wewe muulize Khalist mwenyewe alikuwa anaishije, muulize. Tena unyamaze, funga hilo domo lako, siongei na wewe sawa eh?
Haya, dada, hebu subiri.
Wewe niachie.
Mpenzi wangu naomba twende nyumbani jamani.
Sikiliza, mimi sio mpenzi wako.
We, hayo mapenzi alikuwa nayo mama mzazi na akamwachia mwanae.
Wewe naomba siongei na wewe bwana.
Ungemtaka Khalist ungemfuata kwao upo. Hebu.
Nishampata. Naomba tu tuondoke nyumbani.
Mimi we.
Bwana hebu niache bwana. Wewe kusuni unataka kunifanyaje?
Ushakuchana chana na jembe.
Hebu nataka unichane leo, subiri. Unataka kunichana?
Haya.
Haya, nataka unichane sasa na hivyo viwembe.
Kama huyu Khalist unamuweza, mchukue.
Na kwa beja wewe una viwembe, mimi nina visu.
Dada, ulishindwa kumhudumia, hata tuna hela zetu tumhudumie.
Nimeshinda kumhudumia na kati alichukua hela, umechukua hela umekuja kuna laiti kimadata.
Jamani, mama,
Nakwambiaje? Naomba leo tunaondoka nyumbani.
jamani, mama, taratibu taratibu wewe.
Wewe. Baby, tuingie ndani.
Ngoja ngoja kwanza wewe.
Tuingie ndani.
Khalist jamani, niache.
Niachie.
Jamani, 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 jamani.
Niachie.
Usiniache Khalist jamani, mimi nakupenda Khalist wewe.
Wewe, jamani.
Hebu niache
Jamani, nimeleta ngombe jamani, nimeleta ngombe jamani.
Khalist ni Mungu wa Khalist, Khalist jamani, tuondoke nyumbani.
Jamani, msifungue huko, msifungue. Wewe, ngoja. Nikwambie.
Tuondoke nyumbani.
Wewe, sikiliza.
Hebu niache.
Nisikiliza sana.
Niache.
Nisikilize, nisikilize. Hawa walishaoana. Wewe kama vipi mimi na wewe tuoane. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende.